Tupo hapa na wenyeviti wa serikali za mitaa wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuja kutoa semina juu ya mashine haramu ama mashine za mchezo wa kubahatisha zinazojulikana kwa jina lisilokuwa rasmi dubwi. Mashine hizi zimekuwa zikiendeshwa na waendeshaji haramu. Tumekuja kutoa ufahamu kwa sababu tunajua kwamba mashine hizi zinaendeshwa katika maeneo ambayo viongozi ama wenyeviti wa serikali za mitaa ni maeneo wanayoishi. Kwa hiyo tunajua kwamba akipata elimu hii watatusaidia katika kufanikisha kampeni yetu ya Fichua Tokomeza mashine haramu, lakini vile vile atusaidia katika kuratibu sekta ya michezo ya kubahatisha na hasa mashine za madubu. Kwanza katika maeneo ambayo ni majumba ya watu, lakini vile vile imekuwa ikihusisha watoto wadogo. Nikisema watoto wadogo namaanisha watoto wa chini ya miaka 18. Na inavyofahamika kwamba kisheria watu wote wa chini ya miaka 18 hawaruhusiwi katika kujihusisha na michezo ya kubahatisha. Kwa hiyo changamoto ilianzia hapa. Mashine zetu tu zile ambazo ziko katika maeneo sahihi, kuna leseni ambazo zipo pale, lakini zile mashine vile vile zimewekwa alama ambazo tutaenda kuwaelimisha katika semina hii kwamba akiziona hizo mashine zina hizo alama na leseni wajue kwamba ziko maeneo sahihi, lakini kinyume cha hapo wajue kwamba ni maeneo ambayo hayahitajiki. Lakini vile vile hata kama itakuwa ni mashine ambayo iko uhalali, lakini kama itaruhusu watoto wadogo basi waweze kutufahamisha na sisi tutachukua hatua za haraka iwezekanavyo. Mchezo wa kubahatisha kwanza, kama nilivyoanza kusema kwamba ina malengo yake makuu mawili. Moja ni katika kuchangia katika uchumi wa nchi, kwa maana kuchangia mapato yake yanaenda katika mfuko mkuu wa serikali, lakini katika maendeleo ya jamii ambapo inasaidia ajira, lakini vile vile inasaidia sekta ya michezo. Kama mnavyoona kwamba sasa hivi sekta ya michezo kwa maana ya mipira ya miguu na michezo mingine, sekta hii imekuwa mstari wa mbele. Timu zetu za taifa na timu zetu za ambazo sio za taifa zimekuwa zikipokea mapato makubwa ambayo yanasaidia. Lakini vile vile serikali imetenga 5% ya kodi itokanayo na michezo ya kubahatisha, kwa maana ya kubashiri matokeo, inaenda kusaidia moja kwa moja sekta ya michezo, na mmeweza kuona jinsi timu zetu zilivyoweza kupata mafanikio makubwa. Hii kampeni tumeanzia Dar es Salaam kwa sababu ndio palipo na biashara kubwa ya sana ya michezo ya kubahatisha. Lakini baada ya hapo tutaenda mikoa mingine ambapo tutaendelea na kampeni hii. Ni kampeni ya nchi nzima.
Naitwa Catherine Lamwai, ni meneja wa leseni na huduma za sheria. Sheria inaipa Bodi ya Michezo Kubahatisha mamlaka ya kukamata na kuteketeza zile mashine ambazo zimekutwa haziko kihalali. Mashine ambazo haziko kihalali kwenye sheria ni zile mashine ambazo mwendeshaji hana leseni na mashine yenyewe inatakiwa iwe na stika na inatakiwa iwe sehemu ambazo sheria inazitambua. Kwa hiyo ikiwa sehemu ambazo sheria haizitambui, hiyo mashine sio mashine halali na ni mashine ambayo haitambuliwi na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Kwa maana hiyo, Bodi ya Michezo ya Kubahatisha ina mamlaka ya kukamata ile mashine na kuitaifisha na kuteketeza, na kiasi chochote cha fedha kilichoko ndani ya ile mashine kinataifishwa. Na kwa wale ambao wanafanya michezo ya kubahatisha au kuwa na mashine ambazo hazitambuliwi kisheria, baada ya kukamatwa wanachukuliwa hatua nyingine za kisheria, kwa sababu ili ufanye michezo ya kubahatisha lazima uwe na leseni iliyotolewa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Sasa kama ana mashine ambayo haiko kihalali, ina maana hata leseni hana. Kwa hiyo ana utaratibu mwingine wa sheria wa kumkamata na kumshtaki unaendelea kama jinsi sheria inavyosema. Kwa hiyo tunashirikiana pia na vyombo vingine vya taasisi za serikali, tunashirikiana na taasisi nyingine za serikali kama polisi, tunafungua mashtaka na anashtakiwa kama alivyokuwa mhalifu mwingine.
Kwa majina naitwa Juma Abbas Mwingamno, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Feri, lakini ndio mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kupata semina hii itatusaidia kuweza kutambua sasa mashine ambazo sio sahihi, ambazo ziko sehemu ambayo sio sahihi, na wachezaji kuwa watu sahihi au sio sahihi. Lakini pia nadhani semina hii itatusaidia kutambua zile mashine ambazo hazipo kwenye uhalali. Sisi tuko wenyeviti wa serikali za mitaa ambaye tupo katika jamii, tutaweza kulisimamia jambo hili vizuri ili kuhakikisha kwamba Mashine ambazo zipo katika michezo ya kubahatisha ni zile ambazo zimekubalika na bodi ya michezo ya kubahatisha, na tutaweza kudhibiti kwa elimu tutakayopewa wale ambao wanapaswa kucheza na wale ambao hawapaswi kucheza. Ilikuwa ni mtihani mkubwa kweli kwetu wenyeviti wa serikali za mitaa kwenye hii michezo ya kubahatisha. Tunafika mahali tunashindwa kumdhibiti mtu ambaye anachezesha michezo ya kubahatisha kwa sababu elimu ya michezo hii tulikuwa hatuna. Kwa hiyo hatujui yupi tumkatalie, yupi tumkubalie, mahali wapi tupakubali, mahali wapi tupakatae. Lakini matarajio yetu makubwa, michezo hii ya kubahatisha kama itasimamiwa kwa utaratibu wa sheria, kanuni na miongozo, itakuwa michezo ambayo inaendelea kuleta tija katika nchi yetu ya Tanzania.